Fa idha qara'nahu, basi pale tunapokusomea, fattabi' qur'anahu, fuata ule usomaji unaosomewa. Fa idha qara'ahu alayka Jibril, Jibrili anapokusomea hii Qur'ani, fa ansit, we nyamaza, msikilize. Fa idha qaraa alayka Jibril, anapokusomea Jibril hii Qur'ani, fa ansit, we nyamaza kimya, listimaihi, kwa lengo la kumsikiliza kwa umakini. Usiseme chochote, kaa kimya, uwe unamsikiliza kwa umakini, hata yafragh, mpaka amalize yeye alichokusudia kusoma. Wala tuharrik shafataika, wala usitikise midomo yako miwili, athnaa qiraatihi, wakati yeye mwalimu wako anasoma. Wakati yeye anasoma, we nyamaza, umsikilize kwa makini. Atakapokuhitaji kusoma wewe utasoma kama alivyosoma. Anafundishwa utaratibu. Thumma inna alaina bayanahu, halafu kukutafsiria, kukupa maana ya ulichosomeshwa pia ni jukumu letu. Tutakupa mchanganuo kwa upana wake, kwa sababu wewe ndo unategemewa uwe mwalimu kwa watu wengine. Masuala kwa watakaokuwa hawajafahamu utaulizwa wewe. Kwa hiyo tutakupa somo na ufafanuzi wake, tutakupa tafsiri yake ya ndani utapata. Fa idha qara'nahu, basi tutapokusomea, fattabi' qur'anahu, fata ule usomaji wake. Thumma inna alaina bayanahu, halafu ufafanuzi wa ulichosomeshwa pia ni jukumu letu kukupatia, tutakufafanulia hii maana yake hivi, hii sababu yake ni hii, utajua kila kitu. Thumma inna alaina bayana ma ashkala alaika fahmuhu, kesha ni jukumu letu kukubainishia yale yatakayokupa ufahamu mbaya, yale yatakayokuwa na mushkeli kwenye ufahamu wake. Kama umesomeshwa somo kuna kitu hujafahamu, tutakufahamisha, tutakufafanulia. Thumma inna alaina bayanahu, maana yake thumma inna alaina, kesha ni jukumu letu, bayanu ma ashkala alaika fahmuhu, kukubainishia lile ambalo ufahamu wake unakupa mushkeli, hujaelewa vizuri, tutakufahamisha. Ya Muhammadun, ewe Muhammad. Mimma maanihi wa ahkamihi, tutakufahamisha vizuri maana ya tulichokusomesha, na kama ni mambo ya kisheria tutakupa hukumu yake, na kama ni hikma ya jambo maalum usiofahamu hili lina hikma gani, tutakufahamisha hikma yake. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas anasema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, yualiju min at-tanzil, yuajilu min at-tanzili shiddatan. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, yualiju min at-tanzili shiddatan, alikuwa ana uzito fulani katika kupokea ile wahi tanzil anayoteremshiwa. Sasa ili kutatua tatizo alilokuwa nalo yeye kwa akili yake, akaona dawa yake ni hiyo, ajitahidi kulifahamu kila neno analoambiwa na alihifadhi kabla hajapewa jengine. Fakana yuharriku bihi lisanahu, kwa hiyo alikuwa anatikisa ulimi wake kukariri anachotajiwa, wa shafataihi, na midomo yake miwili. Anatikisa ulimi wake na midomo yake miwili kulikariri neno analoambiwa. Makhafatan an yanfalita minhu, kwa kuogopea asije akalisahau. Na Allah alikuwa akampa uwezo mkubwa tu, anashushiwa aya 5, 6, 10 mpaka 100 kwa kusomewa tu, na zinakaa kifuani, yeye anazihifadhi na anawasomesha watu wengine bila ya kusahau. Yuridu an yahfadhahu, Kukariri kwake ulimi na midomo miwili, alikuwa anataka awe na wepesi wa kuhifadhi anachosomewa. Fa anzala Allahu, akateremsha Allah aya hizi, la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi. Hii Qur'ani isikilize kwa umakini, usiiharakishie ulimi wako kuifanyia pupa ya kuihifadhi. Inna alaina jamaahu wa qur'anahu, ni jukumu letu kukusomea, kukukusanyia na kukusomea. Fa idha qara'nahu, basi tunapokusomea, fattabi' qur'anahu, fata ule usomaji wa mwalimu wako anavyokusomea. Thumma inna alaina bayanahu, halafu jukumu la kukufafanulia usichokifahamu pia ni letu sisi, tutakufafanulia kila kitu. Fakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kwa hiyo akawa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama baada dhalika, baada ya kupewa instruction hiyo, idha atahu Jibril alayhi salam, alikuwa baadaye akijiwa na Jibril alayhi salam, atraka wastama, alikuwa na utulivu na usikizaji mzuri, anasikiliza kwa makini. Fa idha dhahaba, akiondoka Jibril, qara'ahu kama wa'ada Allahu azza wa jalla, anasoma kile alichosomeshwa bila ya kukosea kama alivyoahidiwa na Allah jalla wa ala. Qala Ibn Abbas, amesema Bwana Abdullah ibn Abbas, inna alaina jam'ahu wa qur'anahu. Aya hii inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, qala, kasema fastami wa ansit, ukisomewa sikiliza kwa makini na unyamaze kimya, usikariri kariri. Maana yake inna alaina jam'ahu wa qur'ana, kukukusanyia na kukusomea ni jukumu letu. Kwa hiyo wewe kazi yako fastami wa ansit, sikiliza kwa makini na unyamaze kimya, usitikise mdomo kusema sema. Thumma inna alaina bayanahu, halafu ni jukumu letu kama kuna mahala kuna utata wa ufahamu wake tutakubainishia. Qala, amesema Ibn Abbas, inna alaina an nubayyinahu bilisanika, inna alaina an nubayyinahu bilisanika, ni jukumu letu kukufafanulia, kukufahamisha kwa lugha yako. Kwa hiyo kitu ukiambiwa kwa lugha yako hupitwi na jambo, utafahamu. Waqala Ibn Abbas, waqala Ibn Kathiri, mwanachuoni mwingine Ibn Kathiri amesema, kana sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama yubadiru ila akhdhi alqur'ani, anapupa ya kutaka kuichukua ile Qur'ani mapema, akisomeshwa kachukua, alikuwa anapupa hiyo. Wayusabiqu almalaka fi qira'atihi, kwa hiyo alikuwa anashindana kwa kufuatilia malaika anavyomsomea na yeye anafatilisha. Malaika anasoma na yeye anasoma, anakariri kwa ulimi wake, hata kama hanyanyui sauti, lakini alikuwa anakariri ili kuhifadhi moyoni mwake. Fa amarahu Allahu, Allah akamwamrisha azza wa jalla, mwenye nguvu na utukufu, yani Allah mwenye nguvu na utukufu akamwamrisha mtume wake an yastamia lahu, anaposomeshwa anyamaze kimya, amsikilize msomeshaji. Watakafala lahu an yajma'ahu fi sadrihi, yeye mwenyewe Allah akachukua dhamana hiyo Qur'ani atamkusanyia tu kifuani mwake, atajisikia anaifahamu, kaihifadhi na haisahau. Hilo ni jukumu la Allah, akasema atalifanya mwenyewe. Wa an yubayinahu lahu, pia akachukua Allah jukumu la kwamba hicho alichohifadhi kama kuna pahala hajafahamu vizuri, basi Allah akachukua dhamana ya kumfahamisha asipofahamu. Wa yuwadhihahu, na kumwekea wazi mahala pana utata, atamwekea wazi afahamu. Falhalatu lula, hali ya kwanza, jamuhu, ni kumkusanyia ile Qur'ani akamwekea moyoni, kifuani kwake, fi sadrihi, kwenye kifua chake ambayo ndo moyoni.
Wathania, na hali ya pili, tilawatihi, ni kusomeshwa. Atakusanyiwa moyoni na atasomeshwa vitu ambavyo havifahamu. Wathalitha, na hali ya tatu, tafsirahu, hicho alichohifadhi moyoni baada ya kusomeshwa, kama kuna sehemu hajafahamu vizuri, atapewa tafsiri au ufafanuzi. Wa idahi maanahu, na atapewa uwazi wa maana yake. Jambo hili linakusudiwa hivi, hili maana yake hii. Thumma ada alhadithu anil mukadhibina biyaumiddin, baada ya hizo zinazomhusu mtume na kupokea kwake wahai, aya zinazofuata zikaturejesha kule kule kwenye maongezi yetu ya awali ya watu wanaokadhibisha siku ya malipo. Wanasema kiyama hakuna, hakuna maisha baada ya haya. Tunarejeshwa kule kule kwa wale wenye kukadhibisha siku ya malipo. Faqala ta'ala mukhatiban kufara Makka, Allah amesema kuwasemesha makafiri wa Maka, washirikina wenye kuabudu masanamu na wanakataa kwamba baada ya maisha ya dunia hakuna maisha tena. Walikuwa wanasema mtu akishakufa na kuoza kwenye ardhi hawezi kufufuliwa. Kwa hiyo Allah akarudi kusema kalla, sivyo mnavyosema nyinyi makafiri, mnavyodhania sio sahihi. Bal, lakini mnapinga na mnasema mnavyosema, tuhibuna alajila, mmependezewa sana na hii dunia. Kaja mtu hana akili, hana elimu, hafahamu jambo, lakini kadiri akikuwa akiiona dunia anaona hakuna kitu chengine kama dunia. Kwa hiyo kila mtu hapa duniani anaipenda dunia, na kwa sababu anaipenda dunia na mambo yake, usimtajie kwamba baada ya kuondoka hapa kuna mengine. Jitayarishe, tumia wakati wako kwa kujipanga na ya huko. Anasema ya huko yako wapi? Hakuna. Nikishughulika kwamba kuna mambo mengine yanakuja, najinyima haya ya hapa ninayoyaona. Kwa hiyo mtu anapenda dunia yake, starehe zake, anasa zake. Usimshughulishe ukamtishatisha kwamba kuna mambo akhera, kuna dhambi zina malipo yake, adhabu, kuna hivi. Kalla, sivyo mnavyosema au sivyo mnavyodhania. Bal, lakini mnadhania hivyo, tuhibuna alajila, ni kwa sababu mnapenda sana haya maisha ya dunia, naona ndo mmefika. Watadharuna alakhira, na mnadharau mambo ya dunia ijayo ya akhira. Mnapenda dunia na mnadharau akhira, mnapotezea, mnasema kama haipo. Yani maana yake irtadau ya ma'shara almushrikin, hebu zindukeni enyi washirikina. Falaisa al-amru kama zaamtum, haya mambo hayako kama mnavyodai nyinyi. Nyewe mnadai baada ya mtu kuoza hapatikani tena. Sio hivyo. Hebu zindukeni, kuweni na akili. Falaisa al-amru kama zaamtum, hili jambo haliko kama mnavyodai nyinyi. Alla ba'tha wala hisaba wala jazaa, nyinyi mnadai hakuna kufufuliwa mtu wala hakuna hisabu wala hakuna malipo. Maisha ndo haya haya tu, ukishajifia ndo basi yamekwisha. Sio hivyo.